Nabi ausuka ukuta kimataifa. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema katika sehemu ambayo wanaifanyia kazi kwa sasa ni safu yao ya ulinzi, ambapo ameweka wazi inatakiwa kuwa makini sana haswa kuelekea katika michezo yao ya kimataifa. Yanga chini ya kocha huyo kwa sasa wamekuwa wakitumia wachezaji kama Yannick Bangala na Dickson Job katika eneo la ulinzi wa kati, huku Bakari Mwamnyeto akianza benchi kutokana na kudaiwa kuwa kiwango chake kimeshuka. Yanga kwa sasa wanakabiliwa na michezo miwili migumu mbele yao ya kimataifa, ambapo wanatakiwa kuhakikisha wanatinga hatua ya makundi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Akizungumza na Champion, kocha huyo alisema katika maeneo muhimu kwao kuyafanyia kazi basi ni eneo la ulinzi, ambapo anatakiwa kuwa makini na tayari amekuwa akiwapa mazoezi maalum haswa ya mipira ya juu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanafanya vyema kuelekea katika michezo ya kimataifa, ambapo huko makosa madogo madogo hayahitajiki. Na nukuu alichokizungumza: "Hatutatakiwa kuwa na makosa madogo madogo katika michuano hii ya kimataifa. Safu yangu ya ulinzi tayari nimekuwa nikiongea nayo mara kwa mara juu ya hili na kumekuwa na mazoezi maalum kwa ajili yao haswa katika mipira ya juu ambayo imekuwa ni hatari mara kwa mara. Wachezaji kwa jumla wanahitaji kuona wakifanya jambo mbele ya mashabiki zao haswa katika michuano migumu ambayo tunakwenda kukabiliana nayo katika siku za mbele. Yanga tuna kila sababu ya kuhakikisha kuwa tunafanya vyema, alisema kocha huyo. Wakati huo huo, Mayele Bangala wapewa mikoba yote. Wachezaji sita Kongomani wa Yanga wamepewa jukumu zito la kuwamaliza wapinzani wao Al Hilal ya nchini Sudani. Yanga itawavaa dhidi ya Al Hilal katika mchezo wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika watakaocheza kati ya Oktoba 7 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi alisema kuwa uwepo wa wachezaji sita walio Yanga ambao waliwahi kufundishwa na kocha wa Al Hilal Florent Ibenge utawawezesha kuzijua mbinu zake. Nabi aliwataja wachezaji hao waliofundishwa na Ibenge wakiwa wanaichezea AS Vita ya DR Congo ni Juma Shaban, Yannick Bangala, Fiston Mayele, Jesus Moloko na Tuisila Kisinda. Aliongeza kuwa kikubwa alichopanga ni kumaliza mechi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya kwenda kurudiana nyumbani kwao Sudani. Na nukuu alichokizungumza: "Binafsi kwa upande wangu nimeshaangalia Hilal katika mchezo wao wa mwisho wa michuano ya kimataifa dhidi ya Saint George ya Ethiopia na kugundua mbinu nyingi wanazozitumia wakiwa nyumbani kwao, hivyo sina hofu. Kilichobakia ni kuongezea baadhi ya vitu muhimu vya kiufundi nikisaidiana na wachezaji ambao waliwahi kufundishwa na Ibenge AS Vita ya DR Congo. Wachezaji hawa watatupa mbinu nyingine ambazo hatuzijui wanazitumia katika benchi la ufundi ili kufanikisha malengo yetu ya kuwatoa na kufuzu makundi, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo. Al Hilal jiandaeni, Nabi ataka krosi kona bao. Katika kuhakikisha wanafanikiwa kupata ushindi wa mabao mengi nyumbani, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewataka washambuliaji wake kutumia vyema mipira ya adhabu na krosi katika kufunga mabao. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani ambao utapigwa kati ya Oktoba 7 hadi 9 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga imefuzu hatua hiyo ya kwanza baada ya kufanikiwa kuwaondoa Zalan FC ya nchini Sudan Kusini kwa ushindi wa jumla ya mabao 9-0. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa timu yao inashindwa kutumia mipira mingi ya adhabu wanayoipata nje ya 18 katika kufunga, huku akiwataka kuongeza umakini katika upigaji ili wapate mabao mengi katika kila mchezo wa kimataifa wanaocheza kwa kuanzia dhidi ya Al Hilal. Nabi pia amewapa mawinga wake Jesus Moloko, Tuisila Kisinda, Farid Musa, Dennis Nkane na mabeki wa pembeni Juma Shaban, Kibwana Shomari na Joyce Lomalisa masharti ya kupiga krosi nzuri zitakazowafikia washambuliaji wa kati Fiston Mayele na Heritier Makambo kabla ya kufunga. Aliongeza kwa kuwataka wachezaji aliowachagua kupiga mipira ya adhabu ya faulo Stephane Aziz Ki na Juma Shaban kuhakikisha wanapiga vizuri na kuzaa mabao ili kupata ushindi mkubwa nyumbani. Na nukuu alichokizungumza. Michezo miwili iliyopita ya michuano ya kimataifa tulicheza dhidi ya Zalan FC. Umakini ulikuwa mdogo uliosababisha kushindwa kutumia nafasi nyingi za kufunga kutoka kwa mipira ya adhabu tuliyokuwa tunaipata ya faulo nje ya 18 na kona. Pia washambuliaji wetu walizikosa nafasi nyingi za kufunga zilizotokana na mipira ya krosi waliokuwa wakipiga mawinga na mabeki wetu wa pembeni. Hivyo hatutaki kuona hilo likijitokeza tena katika mchezo wetu wa raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika tutakapocheza dhidi ya Al Hilal, kwani ni mchezo ambao ni mgumu, yeyote ana nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Hivyo tunatakiwa kuimaliza mechi hii hapa nyumbani kabla ya kwenda kurudiana kwao, alisema Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.